Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Leo hii nakuletea mwendelezo wa my previous video. Kuna video ambayo nilikuwa nimekuletea, video ambayo imepita na nikawa nimekuuliza ni tabia gani huwa haupendi mgeni kufanya akikuja kwako, na in the previous video nikawa nimekuelezea hoja mbalimbali ambazo watu walikuwa wamepata kuzitoa, na leo hii nataka nikupatie mwendelezo. Kumbuka nilikuwa nimekueleza kwamba points zilikuwa mingi sana na sikuweza kuzimalizia kwenye video yangu ambayo ilikuwa imepita. Basi leo hii nataka niweze kukuletea mwendelezo ama continuation ya mahali ambapo tulikuwa tumewachia. Kulikuwa na hoja nyingine, mtu akaweza kusema ya kwamba aanze kukupangia nyumba eti ile TV angekuwa mimi ningeweka pale kwa kona, alafu ile couch ningeweka ile side ingine, then ile meza umeweka pale dining ningeleta hapa sitting room, alafu hii iende kule dining. Ukifika hapo kwangu hata huwezi lala. Mtu hapa alikuwa amekasirika akasema ukifika kwake uanze kumpangia ati mi ingekuwa ni mimi hii nyumba ningekuwa nimepanga hivi na hivi, ile kiti iko kule ningetoa hapo nilete pale, alafu hii meza ningetoa hapa niweke pale, alafu penye umeweka dining haingekuwa hapo dining, ningepeleka sehemu hii na ile na ile. Kuna watu wanakuwa kuna mambo kama ile ya kuweza kuwasaidia wenyeji wao wakienda kwao, jinsi ambavyo wanawapangia nyumba yao. Ati hata kule umeweka bedroom haingekuwa kule, ingekuwa pande nyingine. Sasa huyu mtu anasema kwamba ati ikiwa kwake umeenda kwake alafu uanze kumfanyia vile, hata kwake huwezi lala. Atakutimua. Kwa hivyo hata kama ni usiku wa manane atakutimua. So it is good tuweze kukuwa na limitations na tukaweze kukuwa na boundaries na tukapate kuheshimu kule ambako tumeenda. Kumbuka nilikuwa nimekueleza kwamba ukifika mahali wewe ni mgeni, it is good ukaweze kutulia na ukaweze kusubiri direction kutoka kwa yule ambaye ni mwenyeji wako ama yule ambaye ni host wako, vile ambavyo atapata kukueleza, atakwambia utaketi hapa ama utatulia hapa ama utalala pale, na ikuwe ni hivyo, nitakuwa ni vile. So it is good to be that way. Let's go to another comment. Mtu mwingine aliweza kucomment akasema kwamba kulala mpaka saa 4. Kulala mpaka saa 4. So our friends, kama kwako umezoea kulala, kuna watu wanapenda kulala by the way, unalala kwako na kama una kazi yote, umechoka, unataka kurelax, unalala mpaka masaa inasonga, unalala unaamka saa 6 mchana, saa 5 mchana, saa 4, mambo kama na yale. Lakini huyo anasema kwamba ukienda kwake na wewe ni mgeni, hapendi kama wewe ni mgeni ulale mpaka saa 4. Saa 4 mchana that is. So kwa watu wako na principles mbalimbali, na nikawa nimekueleza kwamba ama ni vizuri tukajua kwamba kila nyumba iko na sheria yake. Hata wewe mtazamaji unayenitazama, nikikuja kwako siku ya leo, kuna vile ambavyo nyumba yako iko na sheria, kuna vile ambavyo wewe unapenda na kuna vile ambavyo ungependa yule ambaye atakuja kwako akaweze kufuatilia. Kila nyumba iko na sheria yake, na ni vizuri ukienda mahali ukazingatia ile mambo ya pale. Kumbuka kuna mtu alisema kwamba ukienda kwa Roma, behave kama wa Roma. When you go to the Romans, do like the Romans and behave like the Romans. So inakuwa ni vile, it is good tukaweze kucooperate na yule ambaye atakuwa ni mwenyeji wako. So unalala excess, unalala mpaka saa 4, unaamka saa 4, saa 6, unafanya vile ambavyo unaonelea vile. Hapo ni kwa wenyewe, si kwako. Please tukaweze kustop ile. Kuna mtu hapa alisema mshene mingi. Mshene mingi, mshene mingi. Mshene ni ile maneno ya umbea umbea, maneno ya watu fulani, unaongea kuhusu watu fulani, unapeleka kwa watu wengine, unaenda kwa mwenyeji wako, then unapeleka mshene. So kuna watu they don't like hiyo mambo ya mshene mshene, umbea umbea. Kuna watu hawapendi mambo kama na yale. So ukienda mahali kawe ni mgeni, kila ambacho kimekupeleka kule, enda discuss kila ambacho kimekupeleka kule. Ukimaliza, ongojea yule ambaye ni mwenyeji wako akaweza kuleta point.
So kwenda na kiherehere ama kimbelembele unaanza kuongea mambo ya mtu fulani kwa yule ambao ni mwenyeji wako, wataona hapana. Atasema huyu mtu kitu ambacho kinamletanga kwangu ama kitu ambacho kinamleta kwangu ni mushene. Kuongea mambo ya umbea na kuongea kuhusu mambo ya watu wengine. Na nikawa nimekueleza kwamba kuna watu wakikuona na mambo kama yale ambayo hawapendi, trust me, next time they will never call you at their place. Next time hawatakuita kule ambako wanaishi. Hata kama unataka kwenda kuwatembelea, utawauliza huko, hata kama wako around, watakwambia hapana, siko, nilisafiri, siko, nilienda shughuli fulani, mahali fulani. So they will be telling you that ili mradi wakapate kukuavoid kwa sababu wamesha kujua wewe ni mtu wa umbea. Amepata kujua wewe ni mtu wa mushene. Na si vizuri ukajulikana wewe ni mtu wa mushene, ukajulikana kwa ubaya, si mzuri. Kuna watu wameshajulikana kwa mambo ya mushene. Wanajulikana ukienda mahali, huyu hakuna kitu ya maana anakuja kuniambia, ni mushene anakuja kuleta. Anakuja kuniambia maneno ya mtu fulani. Kuna watu wako kama wale, already wako tagged na ile jina ama ile tabia ya umbea, ile tabia ya mushene. Maneno mengi, wengine wanasema ni susu susu mingi. Huwa wanapeleka kwa mtu, wanapeleka susu susu. Wakienda kwa mtu, susu susu. Wanapeleka kuongea mambo ya watu wengine na inakuwa si mzuri. It is not good at all. Let's go to another point. Kuna mtu alicomment akasema kwamba kubeba food akishakula. Kubeba food akishakula. Na ni kama hii mambo ya food imekuwa ni disaster ama imekuwa ni kitu ambacho kina hit kila mahali. Kuna story fulani nilikuwa nimepata kusoma in one of the social medias, na kuna mwanadada kutoka zile sehemu za Nigeria akawa anasema kwamba alikuwa ameenda kwa rafiki yake kuweza kumtembelea, na kitu ambacho ile sababu ambayo ilifanya akaenda kwa rafiki yake ilikuwa ni njaa. Na alipokuwa anaongea na rafiki yake, yule rafiki yake mama yake alikuwa amekuja kumtembelea. Kumbuka walikuwa ni wanafunzi, walikuwa wanasoma pamoja kwenye university fulani kule. So wakapika chakula kikakuwa ready. Ni kama mamake alikuwa ameandaa kile chakula kulingana na vile ambavyo alikuwa ameandika. So ika happen ya kwamba mama ya huyu mwenye alikuwa ameenda kutembelewa akaandikia mtoto wake message akamwambia, "Tell your friend to go away so that we can eat." Ambia rafiki yako aende ili kwamba tukapate kukula. So bahati mbaya ama bahati mzuri, yule rafiki yake akapata kusoma ile message. Lakini aliassume, hakuonyesha huyu rafiki yake kama amepata kusoma ile message. So akawa anauliza angefanya aje. Kumbuka ile sababu ilimpelekea kwenda kutembelea rafiki yake ilikuwa ni mambo na njaa. Alisema kwamba hakuwa na namna yoyote. Na unaona kwamba vile ambavyo alipata kusoma ile message iliweza kumuumiza sana moyo wake na kuonyesha rafiki yake kama amesoma ile message yake. Umeenda kuona rafiki yako, alafu ikatendeka kama na vile. Je, utaendelea kukua urafiki na yule mtu? Na yule ambaye ni mama yake utamchukulia vipi? Uhusiano wako na yeye itakuwa ni vipi? Kumbuka kitu kama kile kiliweza kumuumiza na ikafikia mahali ya kwamba akaweza kuandika kwenye social media. Ni kama alikuwa ameumia sana, na hilo ni jambo ambalo hataweza kulisahau katika maisha yake. So hii mambo ya food ni kama iko kila mahali na watu wanaumia sana, watu wanaongea sana mambo na chakula. So nikajua kwamba kuna watu ukienda kwao hawapendi wewe kwenda kukula kwao. So tuangalie hiyo pia, ni hatari sana, very dangerous. So tunapoendelea, iwapo ungependa kufanyiwa video, music video, documentaries, events coverage, ama ungependa kufanyiwa graphic design services, unaweza ukacontact Itagat Creations kupitia kwenye namba 0718 388 583 ama 0718 388 583. Itagat Creations, imaginations to reality. So twende kwenye hoja nyingine. Kuchukua remote na kuanza kusearch station anapenda. Kuchukua remote na kuanza kusearch station anapenda. Kumbuka nilikuwa nimekueleza kwamba kuna vile ambavyo unaweza kupata mtu ama unaweza enda kwa nyumba ya mtu unapata kuna station ambaye ana watch, na kuna vile ambavyo wewe unapenda kuwatch ama kuna vile ambavyo vipindi ambavyo wewe pia unapenda kuwatch. Nakumbuka kwenye previous comments, kwenye previous video, kuna mtu alicomment akasema kwamba ati unaenda kwake unamwambia aweke station fulani ile kwamba uweze kujifunza kitu. Akawa anauliza kwani kwake ni shule ama unaenda kujifunzia kwake? Na hapa mwingine anasema kwamba Kuchukua remote na kuanza kusearch station ambayo wewe unapenda. Kumbuka hapa si kwako, umeenda kwa wenyewe, umeenda kama mgeni kwa nyumba ya wenyewe. So nikawa nimekueleza kwamba ile station ambayo umepata mtu akiwatch, ni vizuri nawe pia ukaweze kuwatch ile station. Ama kama inakuwa kwamba haikupendezi, it is good to talk to your host. Muulize ama mrequest kwa njia ambayo ni ya heshima, kama unaweza ukabadilisha station. Lakini hapa kumbuka, umeenda kwa mtu, umechukua remote, umeanza kuchokora chokora TV station. Hata zingine zinakuwa ni radios. Kuna zile radio ambazo hutumia remote, radio stations. So umeenda kwa mtu, umechukua remote, unaanza kuchokora chokora na yule mtu ako pale. Trust me, some people will not have the guts to tell you on your face ya kwamba hawapendi hivyo. But katika moyo wao ama katika mioyo yao watakuwa hawajaweza kufurahia tabia kama ile. And trust me, mtu kama yule next time ukimwambia uende kwake, they will just avoid you by all means. Wataanza kukulenga. In fact, hata communication wataanza kuavoid ile communication yako. Tumesema kwamba hiyo mambo ya kuweza kuchange TV station ama kuchukua remote na kuanza kucheza cheza na remote ya mtu, ya TV ya mtu ama remote ya radio ya mtu. Umeenda kwa mtu, wewe ni mgeni huko, si kwako, huko ni kwa wenyewe, unaanza kuchokora chokora stations. My friends, trust me, the people don't like that. They will not tell you to your face. Remember that they will not tell you to your face, but from there you will read the signs. Watakuwa wanakuavoid ama watakuwa hawataki mambo yako kwa njia yoyote ama kivyovyote vile. Twende kwa hoja nyingine tunapomalizia. Mwingine akasema ya kwamba fitina, kutopenda maombi, kushikashika vitu na kukimbia kwa majirani. Hii ni kali. Fitina. So umeenda kwa mtu unapeleka fitina kule, hivyo hivyo si mzuri. Unapeleka fitina kwa mtu, umeenda kwa mwenyeji, wewe ni mgeni, unapeleka fitina na umbea umbea yako. Kama mambo ya fitina, wachana nayo, wacha fitina ikaweze kukaa kwako. Mambo ya fitina usipeleke kwa mtu. Wewe ukienda kwa mtu kama mgeni, behave yourself. Tafadhali, tabia zingine unafaa unazichukua unaziweka kwa mfuko. Ama kabla uingie kwa nyumba ya yule mwenyeji wako, hiyo tabia kama ile ya fitina fitina, kama wewe ni mtu wa fitina, hiyo tabia wacha kwa gate. Ama ukienda nayo kwa gate, ukipita kwa gate, usiingie nayo kwa nyumba ya mwenyeji wako. Hiyo tabia, mambo ya fitina, wacha kwa mlango. Unapokuwa ndani ya nyumba ya mwenyeji wako, mambo ya fitina achana nayo. Behave yourself. And sometimes it is also good if you don't talk at all. Don't initiate any talks. Usiongee, unyamaze tu na usubiri hadi yule ambaye ni mwenyeji wako ataweza kuleta topic fulani. Ndio sasa unaweza ukaongea ama unaweza ukachangia kuanzia pale. Lakini we kama unajua the moment you open your mouth ni mambo na fitina, please, mimi naweza nikakushauri just keep quiet mpaka yule mwenyeji atakapoleta topic, then unaweza ukazungumzia pale, ama atakapoleta hoja fulani, then mnaweza kuongea kuanzia pale. Alafu kuna kutopenda maombi. Kuna watu hawapendi maombi, na unakuta kwamba unapoenda kwa mwenyeji, mimi naamini kwamba kila mtu anaomba na kila mtu kuna vile ambavyo anakuwa na communication na Mungu wake. Iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe ni Mubudha, iwe ni Muhindi. Naamini across all the religions kuna watu ambao lazima, ama kuna watu ambao wanakuwa wametenga muda wa maombi katika nyumba zao. In this case, tuseme kwamba nyinyi wote ni Wakristo, wewe ni Mkristo na yule ambaye ni mwenyeji wako ni Mkristo pia. So yeye ana assume ya kwamba sababu wewe ni Mkristo na ni desturi ya Ukristo kuomba, ikifika wakati wa kuomba, wewe pia utaweza kushiriki ile maombi. So unaenda pale, imefika wakati wa maombi, lakini wewe hauonyeshani haja ya kuomba ama hauonyeshani haja ya maombi, ama at all hupendi maombi na umeenda kwake. Kwa watu hawatachukulia vizuri. My friend, hii ni point imetoka kwa mtu. Wewe umeenda kwake na haupendi maombi, hataona kama ni vizuri. So it is good wewe mwenyewe ukawa na ile principle ya kujiambia kwamba, ama ukaweze kuprepare your mind, unasema kwamba nenda kwa mtu fulani, vile ambavyo ninapata kunafanyika kule, nitapata kushirikiana na wao, ili kwamba nikaweze kukua kana kwamba niko mmoja wao, ili ya kwamba tukaweze kuwa na harmony and mutual understanding, ama maelewano yakapate kukua katikati yetu. So ukienda mahali, kama watu ni watu waombezi, shiriki nao maombi.
Hello? Ni vizuri, it is good to know where you are going. Ukijua watu ni unaenda kwa nyumba ambao watu wanapenda maombi. Kwa mfano ukienda kwa nyumba ya mchungaji ama nyumba ya mtumishi wa Mungu, uende kule kama mgeni. Unajua kwamba nyumba ya mtumishi wa Mungu, desturi ni kwamba kuna wakati wa maombi. Umeenda pale kwa mchungaji ama kwa mtumishi wa Mungu, ama hata umeenda kutembelea watu mahali fulani na wale watu ni watu wa maombi. So imefika wakati wa maombi, you don't pray and you don't show any interest. Sasa ulienda hata kufanya nini? Hakuna haja ya kuenda sababu hupendi maombi na wale kuna sheria ya maombi pale na wewe hutaki maombi. So there's no need of you going there. Pia kukawa na hoja nyingine ya kushikashika vitu. Unaenda kwa mtu unashikashika, unashika hii unaacha, unashika ile unaacha, unashika ile unaacha, unashika ile unaacha. Yaani una make sure at least by the time unatoka kwa ile nyumba umeshikashika kila kitu, umejua kila kona ya kila nyumba. Yaani unashika vitu, unaguza hii, unaangalia kuna fridge gani, ako na microwave brand gani, kama kuna water dispenser, ni water dispenser what make ama which make, kama kuna wifi ama kama hana. Yaani unajua kila kona. Ile mattress ambayo analalia ni gani? Mpaka uende ushikeshike uangalie uhakikishe. So mambo ya kuchokora mambo ya watu, kindly achana nayo. Ukienda kwa mtu, behave yourself, know that umeenda kwa wenyewe na kule vile ambavyo uliingia kule ukakuta kuko, it is good uache kila kitu vile ambavyo uliweza kukipata. Alafu kukawa na hoja ya kumalizia akasema ya kusema ya kwamba kukimbia kwa majirani. So umeenda pale mtu amekuhost, alafu unakimbia kimbia kwa majirani. So kuna watu hawapendi. Kama umeenda kwa host wako, stay there. Kaa kwa yule ambaye ni mwenyeji wako. Mambo ya kukimbia kimbia huku na kule kwa majirani na umeenda kwa rafiki yako ama umeenda kuwa mgeni mahali alafu pale penye umeenda unaanza kukimbia kimbia. Some people will be afraid ya kwamba unaweza ukatoa mambo ya nyumba yao ama siri za nyumba yao ukazipeleka kwenye yule ambaye ni jirani. Ama hata sometimes kuna majirani wanapenda kujua privacy ama mambo ya majirani wengine ama mambo ya watu wengine. So wakiona mgeni ameenda kule na mgeni ameanza kuwa mwepesi wa kutoka toka na kutembea tembea kwa watu, they can take advantage of that. Wanamuuliza kuhusu mtu fulani, muonaje kwake, kukoaje, ako na nini, eh? Anaweka wapi hii, ako na nini, which valuables does your host have. Wangependa kudadisi na kujua mambo ya kule ambako huko. And sometimes unakuta kwamba kuna watu they go to an extent ya kutaka kujua mambo ya majirani ya ndoa. Huwa wanagombana kwao. Unasikianga wakigombana, wanaambianaga nini? And such things. So there are people who don't like such kinds of behaviors. So ni vizuri if you go to a person, narudia tena, know how to conduct yourself for the number of days that you are going to be there, or for the number of days that you are going to be hosted. Please and kindly have some manners and behave yourself. Saa zingine pia unaweza pata kuna hii tabia nyingine ya kuenda kuuliza mtu, ama ukienda kwa mwenyeji wako, unapoenda kwa mwenyeji wako unamuuliza nyumba analipa pesa ngapi. Akishakwambia ile rent analipa na unamwambia, hiyo pesa ni mingi sana. Kama ni mimi, unakaa kwa nyumba double, ama unaishi kwa nyumba ya 2 bedroom, ama unaishi kwa 1 bedroom, ama unaishi kwa 3 bedroom, na unalipa pesa ngapi? Akishakwambia ile rent ambayo analipa, unamwambia kama ingekuwa ni mimi, singeishi kwa nyumba kama hii. Mambo ya mtu kuishi kwa nyumba kiasi gani ama level fulani ya maisha yake, achana nayo. That is none of your business. Kutaka kujua analipa nyumba pesa ngapi, achana nayo, si kazi yako. Umeenda kwake, wacha akuhost. Sababu unajua you cannot start budgeting, kubajetia mtu maisha yake ama zile fedha ambazo anazipata. So the best thing, just leave that, I'll leave that discussion out of hands. Unaambiwa unaishi kwa nyumba ya mawe kwa nini? Kama ni mimi, hiyo pesa nalipa nyumba ya mawe, ningekuwa nakaa kwa nyumba ya mabati, then hizo pesa ni save.
You cannot budget someone's money. Ile fedha ambayo anapata inamaanisha kwamba uwezo wake ni wa kuishi katika ile level ama ile nyumba ambayo ako nayo. Mambo ya kutaka kujua analipa pesa ngapi na anaishi kwa nyumba ile kwa nini, ama unaanza kumwambia ile nyumba ambayo angepata kuishi, achana nayo, that is none of your business. Hiyo si mambo yako, achana naye kabisa. Achana nayo kabisa. Ama unauliza mtu hii nguo ulinunua pesa ngapi, viatu ni pesa ngapi, unamwambia hiyo pesa yote mimi ni mingi sana. Hiyo pesa yote ni mingi, kama ni mimi ningefanya hivi ama ningenunua hii, ningenunua hii na hii na hii. Huwezi pangia watu. Na kuna watu hawapendi kuambiwa vitu kama vile. Na kuna watu hawafurahii kupangiwa fedha zao. So, wachana na mambo ya watu. Kukawa na hoja nyingine ya mtu kwenda kwa mtu alafu unakanyaga kiti. Na kulikuwa na along that kulikuwa na another point ya kwenda kwa mtu alafu unaweka miguu juu ya meza. Mambo ya kuweka miguu yako juu ya meza achana nayo. Hiyo acha kwa nyumba yako. Kama unapenda kuweka miguu juu ya meza, hiyo ni kwako. Ukienda kwa mtu, mambo ya kuweka miguu juu ya meza achana nayo. Enda pale tulia and behave yourself and conduct yourself very well. Tumefika tamati mwa discussion ya tabia ambazo haupendi mgeni kufanya akikuja kwako. Kama kuna hoja zingine ambazo hazijapata kuzungumziwa, unaweza ukaziongezea kwenye comment section. Thank you for joining me na asante kwa kuweza kutazama program hii. Tupatane kwenye show nyingine. Mtazamaji, kama hujaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukasubscribe na itakuwa ni support nzuri sana ambayo unaweza ukanipatia.